Naam, tusonge mbele mtazamaji. Rais William Ruto aliungana na waumini wa kanisa la JCM katika eneo la Ruiru, kaunti ya Kiambu, ambako alitangaza kwamba ujenzi wa barabara ya mwendokasi ya Thika utaanza Septemba mwaka huu 2026. Rais Ruto ambaye aliandamana na viongozi kutoka kaunti hiyo anaamini kwamba ni kutokana na maendeleo hayo ndipo ambapo atapata nafasi ya kushinda kwenye uchaguzi mkuu mwaka 2027. Taarifa hii iliandaliwa na Jesse Rogers na kutiwa sauti na Davis Mberia.
Msafara wa Rais William Ruto hii leo ulitua kaunti ya Kiambu, Ruto akiandamana na viongozi wa kaunti hiyo na waumini kuhudhuria ibada Jumapili katika kanisa la JCM. Hapa siasa za 2027 za kuwania ugavana kaunti ya Kiambu zikirindima, huku gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi na mbunge wa Thika Town Alice Ng'ang'a wakiweka hadharani pambano lao la kumezea mate wadhifa huo, ikimlazimu Rais William Ruto kuingilia kati.
Na mimi Mama Alice Wambui Ng'ang'a, Mama Simba, nitaenda kila kona ya Kiambu County nikitafuta kiti cha governor.
Wamatangi ni gavana wa UDA. Simama County ni wa UDA. Siking'ara ni wa UDA. Mama Simba ni wa UDA. Tuwache kunyosheana vidole ya lawama.
Ziara hiyo inajiri siku chache baada ya zaidi ya wafanyabiashara 1,000 wa soko la Githurai kuathirika kutokana na ubomozi wa maeneo yao ya biashara ili kutoa nafasi ya ujenzi wa kituo cha mabasi.
Even the remaining markets, the one in Wangige, the one in Madaraka, in Thika, and this one here, we are going to relocate everyone peacefully, ndio hiyo miradi ifike na imalizike. Zile soko 29 ambazo zinajengwa hapa kaunti ya Kiambu, Your Excellency, 26 out of them are currently ongoing. Some are already finished.
Ruto akionekana kuweka paruanja wasifu wake wa maendeleo katika kaunti ya Kiambu, miongoni mwake ikiwa ni ujenzi wa barabara zaidi na vyumba vya kulala ambavyo vitawafaa zaidi ya wanafunzi 8,000.
Barabara tulikubaliana na nyinyi ya dualing ya kutoka pale Pangani mpaka Ndenderu. Hiyo barabara ni shilingi bilioni 22 na tuko na hiyo pesa, contractor anakuja hapo, tutajenga, tutamaliza. Mwezi wa 9 mimi nakuja hapa kuanzisha expressway ya watu wa Kiambu ya kutoka hapa Thika mpaka Museum Hill.
We can see, we can feel, we can touch the work of your hands in the development of our county.
Ikumbukwe kanisa hilo la JCM lilikuwa nyumbani kwa wanarika wa Gen Z wakati wa maandamano mwaka jana, hali ambayo baadhi ya wakazi wa Githurai wanahoji kuwa ni kinaya kwa kanisa hilo kuwakaribisha wanasiasa.
We host the president. Letewa millions of money. Hakuna vile mtakuwa mna dance on people's graves, then mna expect sisi wananchi tuweze kuwa comfort and sympathize with you.
Hii ikionekana kuwa kero pia kwa baadhi ya Wakenya mitandaoni ambao walikashifu mwaliko wa rais katika kanisa hilo na hata kusababisha mhubiri mmoja wa kanisa hilo kujiuzulu.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo utaniruhusu nipata angalau pumziko fupi, nikirejea ni taarifa zaidi. Usiende mbali.